Shalom, shalom, majeshi ya Pi, majeshi ya Pi, shalom. Leo ni siku ya mwisho, ila siyo mwisho wa dunia. Leo ni siku ya mwisho, ila siyo mwisho wa uchumi wa pesa za noti tulizoishi nazo miaka mingi. Leo ni siku ya mwisho, ila sio mwisho wa kuchimba Pi. Naongea leo kwa kuwa ni leo siku ya mwisho wa kuishi tulivyokuwa tunaishi kisaikolojia, tulivyokuwa tunaishi kwa ule ujuzi na uelewa kuhusu Pi. Ni siku ya mwisho ya sisi tuliokuwa tunabishana mitaani, ili ukweli wa upande mmoja usimame, wote tuukodolee macho moja kwa moja. Leo ni siku ya mwisho ya kubadilisha kabisa. Aliyekuwa anajipanga kucheka, ikimwangukia atakuwa na kicheko cha daima. Aliyekuwa anawaza kuhuzunishwa au kuhuzunika, ikimwangukia atakuwa na huzuni ya daima. Leo ni siku ya mwisho. Aliyesema mnaochimba Pi mnapoteza muda wenu, anasubiri tarehe ya kutucheka, anasubiri muda ufike. Haungefika kwa ridhaa yake, ila kwa ridhaa yako timu. Leo ni siku ya mwisho, ajipange kutusimanga moja kwa moja, kwa kuwa tulipoteza muda. Yeye ameutengeneza muda vizuri kutochimba Pi. Yeye amekuwa na mtaji mkubwa sana, na kwa kutudharau amekuwa na neema tele. Leo ni siku ya mwisho ya sisi kumsikiliza, maana ataenda zake akishangilia, wala hata kuja kupiga hodi nyumbani mwetu kwamba nimekuja nikucheke kidogo ili niondoke. Hatafanya hivyo. Kesho ndo atacheka, ataenda zake akicheka, hata hatutamuona tena. Ataenda kishangilia kwa niliwaambia, ili sisi tuvutiwe kumfuata kula anakokwenda. Leo ndio siku ya mwisho kwa mtu fulani aliyekuwa anafanya makosa, uzembe na dharau kisirisiri, bila kusema kwamba jamani, mnapoteza muda kwangu, nilishaona mnachokifanya ni cha kitoto. Anaogopa kutuambia. Leo ni siku ya mwisho ya kufikiri hivyo moyoni mwake. Hatujui, ila yeye anajua alivyotudharau, yeye anajua alivyotufuta akilini, halafu anabaka na tutazama. Kuna macho yanayotufukuza kabisa. Ukiyasoma macho fulani yanakwambia, ila basi tu kwa kuwa tunakuheshimu, tunakuogopa, tunaamua tu tunyamaze, lakini tungeongea hapa. Leo ni siku ya mwisho. Huo moyo kama ana la kufanya aongeze masaa yaliyobaki, maana kesho ndipo atahitimisha na kutia muhuri nafsi yake ilivyokuwa juu yetu. Leo ni siku ya mwisho. Wakati sokoni Kariakoo shughuli zitaendelea, shughuli huko sokoni Kariakoo zitaendelea kama kawaida, ingia na kutoka, wajenzi wataendelea kama kawaida, bajaji, pikipiki mnaita bodaboda huko, taksi, daladala zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo leo ni siku ya mwisho, sio mwisho wa kuishi kama Watanzania. Leo inaitwa siku ya mwisho kuhusiana na masuala ya Pi Network, migongano ya Pi Network. Tumesuguana sana, leo ni siku ya mwisho. Kuanzia kesho utawabembeleza watu fulani wala hutawaona tena, maana ni siku ya mwisho ya jambo fulani kuhusiana na Pi Network. Ila undugu sio mwisho, tutabaki ndugu.
Tutabaki ndugu ambao utakuna tusikitikia moyoni mwako, hutasema tena, kwa sababu baraa tuliyoipata inaungana na wewe ulivyokuwa unatucheka. Basi baraa hiyo hutakaa karibu nasi, utabaki ukituonea huruma huko kwenye vyumba vyako, kwa niliwaambia kuwa mnadanganywa, ila hamkutaka kunielewa. Hapana, wasikitikieni tu wale watu, utabaki ukitusikitikia kwa kuwa wewe kipindi hiki tunacheza na Pi, tuna maini, tumekuwa wajinga kwako, tumeendelea kumaini, kumbe wewe unakusanya mtaji, wewe una hela tele. Hata kama tulikuwa wote kwenye mitumba, tuko wote, wewe una duka lako, mwingine na duka lake, mimi nina duka langu, kumbe ni kama Pi ilikuwa inatupunguzia hela, ila wewe unaongezea hela. Kwa hiyo ni siku ya mwisho ya ajabu mno kwa baadhi ya watu mno. Hiyo ninataka kuielezea kwa namna ya ajabu. Hii siku ya mwisho ni ya mwisho mbaya. Kuna mtu alipokuwa akikutazama anapitiliza kimya kimya, leo ni siku ya mwisho, hataonekana kabisa. Nimemkumbuka mtu fulani kwenye maandiko matakatifu. Alisema, sina budi kujisifu ingaa kidogo. Sina budi kujisifu ingaa kidogo. Akasema japokuwa haipendezi. Ni Paulo, Mtume Paulo alisema hayo maneno. Naomba nivae viatu vyake kidogo, nijisifu kidogo, haipendezi. Na najua kwenye magrupu haitatupendeza kujisifu. Na yeye alisema ngaa kidogo. Basi navaa viatu vyake ili nivae viatu vya mapayonia wote. Niseme poleni sana. Niseme poleni sana. Kwa sababu moto mliopitia wa misukosuko, katisha tamaa, vunjwa moyo, ni mwingi sana huo moto. Mmepitia vituko, mmevuka viunzi, mmekaa katika mkao wa ajabu kupeleka nyuso mahali fulani mnazikwepesha, na hamkai vikao fulani kwa sababu anasema kaja yule mchimbaji, hebu tuambie amechimba ngapi. Yaani unakaa mahali unajilinda kwa kuwa watarusha neno, wanajua uko pale litakufukunyua. Basi unajitetea, unaondoka kwenye kile kikao, unaondoka kwenye lile grupu, yani makundi ya mitaani, makundi ya biashara, makundi safarini, makundi ya kwenye usafiri, ndani ya basi, ndani ya nyumba, ndani ya mikutano, ndani ya makanisa, ndani ya kumbi za misikiti. Yani unaonekana wewe kituko, unahangaikia mambo ambayo hata mbele uelewi kuna sura gani. Haya, bado wakukutukana kusema Freemason, unajiunga hivi hivi, unajipeleka tu kama kondoo wa machinjo. Wote hao kama walivyoitukana M-Pesa zamani wakati inazinduliwa Nairobi, paki ilikataliwa isiingie makanisani kwamba ni za mashetani. Siku hizi ndo wanasema ingiza hela hiyo sadaka kwenye M-Pesa. Walipogundua ni vitakatifu tu. Hayo yote ndo maana nasema poleni sana. Kumbe kesho huenda usisikie tena. Ndio maana nasema leo ni siku ya mwisho. Kwa hali hiyo, leo kwako ni siku ya mwisho. Nimeamua kuweka voice hii kwa sura nyingine ya ajabu ajabu tu, kwa kuwa na kuona hutaendelea kesho, alafu sio mwisho wa kuishi, utakuweko. Alafu ni siku ya mwisho mbaya mno. Kwa nini? Kuna jamaa yako huyo, mkeo huyo, kuna jamaa yako huyo, kaka yako, dada yako, mumeo huyo, alikudharau sana. Alidharau akasema asubiri huo mwisho, Utakuwaje? Mwisho upi? Mwisho wa kuhangaika na kuchimba Pi hadi iitwe ni pesa. Sasa huu mwisho leo ndo umefika. Kesho hatutahesabu, maana ni siku ya matukio. Kesho twaweza tusitafutane tukaonana. Leo kama kuna kusalimiana na aliyebishana na mimi ni leo. Kama ukweli ni huu, tuliotoka safarini tukichimba Pi, akili tulionayo ni nyingine, kamwe haifanani kabisa na ambaye hajawahi chimba Pi. Ambaye hajawahi chimba Pi, hata neno cryptocurrency halijui, hata neno blockchain technology hajui, hata neno sarafu za mtandaoni hajui, hata neno sarafu fiche hajui, neno mapinduzi ya nne ya viwanda katika sayari hii hajui, neno mapinduzi ya sarafu za mtandaoni hata hana habari. Yuko usiku wa giza, usiku wa manane. Hii tu ni hatua. Niwaambie wanapai popote, popote ulipo, hii ni hatua. Umeshapiga hatua kubwa. Hata ingeriyeyuka ikatawanyika ikafilisika Pi ghafla, halafu tukaambiwa kuna kitu kimepita kama jinamizi kimeivuruga Pi, wakainua kitu kingine kipya haraka sana kuleta coverage. Wewe si mgeni, ungekipokea ungeendelea mbele na safari, kwa kuwa wewe you are never the same again. Yani kamwe we sio yule tena aliyekuwa naelewa tu kuhesabu 100 shilingi, kwacha, dola, paundi, pula, yani faranga, noti za nchi zetu. Wewe umepaa juu, noti zote ziko chini, unakwenda kwenye ulimwengu mwingine kiuchumi. Hiyo ni A. Tumevuna ujuzi, tumevuna maarifa, tumevuna akili. Bado yenyewe nzito, inaanza kesho. Nzito, shule mpya. Yaani hii ndio shule. Hatukimbilii utajiri wa wehu, wa kichizi, wa kichaa. Hapana, tunakimbilia dunia inayoanza, isije ikaanza na wenzetu tukawa ombaomba ndani yake. Nawaambia, tusipoanza pamoja na sarafu mpya ijayo duniani, tutauza kila tulicho nacho, hatutaweza kufikia kuimiliki. Thamani yake haina sura. Dunia inaanza upya, badala ya noti 10,000 kanga inauzwa 3,000, sio 20,000. Safari hii tutamegua masufuri sufuri kununua kanga, masufuri sufuri kununua suti, masufuri sufuri kununua gari, masufuri sufuri na kamoja mbele, si kununua nini, jengo, kiwanja. Nawaambia hivi, dunia mpya ya kufikiri tofauti na zamani kifedha imepiga hodi leo. Ndio maana dunia ya kwanza inaondoka kiuchumi. Tunapiga hatua bila kujijua tukiwa vitandani, bila kujijua tukiwa safarini, bila kujijua tukiwa tumeketi kwenye kumbi za mikutano. Tunaingia dunia nyingine kabisa kiuchumi. Ikizinduliwa hiyo dunia nyingine ya sarafu za mtandaoni, haina kurudi nyuma, ila inakuwafilisi waliokataa wajiunge kinguvu. Mtaona mataifa yanavyopata kisulisuli, yanavyopata tufani, yanavyokumbana na misukosuko, mpaka watakuwa wanaiangukia Pi kama malaika wao. Tunakokwenda leo ni siku ya mwisho. Kila nchi iliyokuwa haielewi Italazimika kuelewa kwa nguvu tunakokwenda. Viongozi wetu ambao akili zao hazina habari kila nchi watalazimika kukodi msaada wa kujua ili shule iingie bila kupenda. Tuna bahati, akili ninayoisikia kwenye kichwa cha Mheshimiwa Donald Trump kuhusu cryptocurrency inayoiandaa dunia waingie kwenye crypto, ndiyo akili tulionayo Tanzania. Kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa kwetu, amekuwa yeye kama kengele, kama alarm, akituamsha tujue kuwa dunia inakokwenda ni kwenye cryptocurrency. Hii tu ndiyo bahati tulionayo Tanzania. Tunaye anayeona mbele, anataka nchi yake aondoke nayo kwenda sambamba na ile mbele, hataki kubaki nyuma alafu aburuzwe. Huyu wa kwetu ana macho, anaona. Kuna siku watu watasema hivi, rais wetu alikuwa nabii? Mbona aliyokuwa naongea alikuwa hata hatuelewi kichwani, hayaingii moyoni na kwenye mipango yetu na mafunuo yetu ya ujuzi, maarifa. Alafu yeye anaona, huku wakuu wengine wanaona giza. Anaongea nini huyu mama? Ana maana gani huyu mheshimiwa? Watamjua baadaye kuwa alikuwa anamaanisha kweli kweli. Ndo hapo niliwaambia mtakuja kusema hivi, rais wetu alikuwa nabii. Dunia iko safarini, haina kurudi nyuma. Nawakumbusha, ilikuwa ni mwaka 1815 ajenda ziliketi. Verona walikaa, Chieri walikaa, Vienna walikaa. Mwisho katika ajenda zilizopita tano kubwa wakati ule, mojawapo ilikuwa kutengeneza pesa za makaratasi. Dunia ikatengeneza, na leo wanasiasa wote wakaangukia zile pesa za makaratasi. Muda wake umefika mwisho. Maneno haya tutakumbushana tena miaka 10 ijayo, Mungu akitupa uhai, mtakapokuwa mnaona sasa ni hali mbaya kila kuchochoro. Kwa nini? Hukuti hela za makaratasi. Maandalizi yaliyochukua miaka mingi kujengwa kupitia Pi Network yanaanza kuzinduliwa kesho. Leo ni siku ya mwisho ya kuishi vile tulivyozoea miaka yote, kwa sababu waanzilishi wanaanza kazi kesho. Yaani wanaoitwa pioneer, waanzilishi wa pesa mpya ya dunia, waanzilishi wa pesa mpya iitwayo isiyoshikika mkononi, dijitale, digital currency. Kumbukeni Pi, niseme wazi tu, Pi sio cryptocurrency. Pi ni digital currency. Cryptocurrency ni sarafu za mtandaoni ambazo zenyewe ni wabeba sarafu, ni wabeba pesa. Zile ni asset za kusafirishia pesa. Bitcoin ni cryptocurrency, Solana ni cryptocurrency, Ethereum ni cryptocurrency. Zipo na ndogo zake hapo ni crypto ambazo wanaita meme coin. Zina wepesi sana hizo ambazo zinapatikana kwa wingi, rundo kubwa zaidi kuliko hizi ambazo ni kubwa kubwa. Zote zinasafirisha hela. Zile zinazoyumbayumba kupanda na kushuka bei wanaziita unstable. Zisizoyumbayumba bei zimeganda tu, hizo ndizo za kufikia hela zaidi kuliko hata zingine. Zinazoyumba bei ni nzuri kwa kuwa zitakutajirisha kama utayumba nazo vizuri. Zisizoyumba yumba bei zimekaa, wanaita stable coin, ni kama USDT, zinaganda pale pale, ni za kuhifadhia. Hizi zote ni asset, lakini Pi sio cryptocurrency, ni digital currency. Yaani unavyoiheshimu shilingi ukiwa kwetu hapa Tanzania na anavyoiheshimu dola akiwa kwao Marekani, ndivyo Pi ilivyo kwa kila nchi. Hili ndilo tatizo.
Nchi 260 zilizojiunga kwenye Pi zinachimba Pi, ni mapayonia. Wataiheshimu Pi katika nchi zote 260. Lakini niwashangaze leo, ugomvi tu ulioko Mashariki ya Kati, kuna watu nchi zao zinaichukia dola, tena waitaki, wanaichukia paundi ya Mwingereza. Kwa nini? Hawana cha kufanya na wao, kwanza maadui. Sasa Pi ni rafiki wa kila taifa chini ya jua, halafu ni ya kidijitali. Bila shaka waasisi sio Nicholas peke yake, kuna mzigo wa wakubwa nyuma huko, hata tutaujua baadaye. Pi inaondoka kubadilisha sura za uchumi wa dunia. Ninachelea na naogopa kusema, dunia imeishi kwa furaha sana kuona dhahabu ndio chombo pekee chenye hela duniani. Mabenki mengi yanatunza vipande vya dhahabu duniani, na biashara hii imeanza kwa miaka na karne nyingi. Dunia inakuja kuleta mapinduzi. Tutajua vizuri maana ya neno mapinduzi ya nne ya viwanda kipindi hiki cha information technology. Hata dhahabu huenda, ili niliongeze kama mimi nachelea kusema, hata dhahabu itapinduliwa, kwa sababu taarifa tulizonazo za ukweli, bloko moja la dhahabu lenye dola thamani ya dola 61 na kitu au 62 na kitu hapo, mabloko hayo yaliandaliwa matano, thamani yake ikawa dola 314,159 za Kimarekani. Thamani ya yale mabloko matano ya dhahabu yalikusudiwa siku zijazo itakapoanza hii sarafu ya Pi kufanya kazi katika jamii, thamani yake ifanane sio na bloko moja, bali mabloko matano ya dhahabu. Kwa lugha nzuri, wataalamu matajiri wanaomiliki mabloko yako kwenye benki zao za Ulaya, benki zao za Amerika, anapoenda kuyaangalia mabloko yake pale yako matano, anaamua nyofoe moja akafanyie mambo yake, atafanana thamani ya Pi moja ambayo imefichwa kwenye waleti za angani huko. Yeye anaenda kuchungulia block 5, wewe unaichungulia Pi yako ulipoitunza, mnafanana. Na ukiwa na bloko, ukiwa na Pi 10, maana yake nini? Sawa na kuwa na mabloko 50 ya dhahabu, sio simenti, ya dhahabu. Ukiwa na Pi 20, huyu tajiri yeye aseme ana mabloko 100 ya dhahabu, ndatalingana na wewe mwenye Pi 20 tu. Na ukiwa na Pi 100 ni tishio, 50 ni tishio. Ndio maana Kokkalis, yule mama mke wake, yule profesa Hodemfao Sifan yule alisema you only need 10 pies for all the rest of your life. Unahitaji Pi 10 tu kwa maisha yako yote yaliyosalia. Yaani kama una miaka 30 na kuishi kwako kuna kusubiri ufike miaka 70 ufe, ufike miaka 80 ufe. Kwa hiyo wewe umebaki na miaka 40, miaka 50 mbele yako, miaka 60 mbele yako, utaishi kwa Pi 10 tu. Na kama ndivyo, Pi moja sawa na block 5 za dhahabu ili kufikia dola 300,000 na kitu. Maana yake nini? Maana yake Pi 10 una bloko 50. Pi 10 mara dola 300,000 na kitu, milioni 800 ije mara 10, unapopata hizo bilioni 8, yani wewe unachoma mkaa.
Unauza dagaa zako hizo unachuuza kwenye duka la huyo mleta dagaa, wewe unachukua unaweka meza yako nje. Wewe uliye Kariakoo uko kwenye mlango wa yule Mhindi, kwenye mlango wa yule jamaa ambaye yeye ana duka lake na wewe umeomba umeweka meza pembeni, unachimba Pi, unaanza kumiliki bilioni 8 ukiconvert kwa pesa za noti, na hiyo ni conversion tu, hutakwenda withdraw, zilishadharauliwa noti. Wewe unathamini Pi, ila thamani yake inalingana na bilioni 8 ungelizigeuza. Na kwa kuwa ndo maisha yako hutazigeuza, pengine tokee dharura tu umegue kidogo hizo bilioni 8 ukimegua kidogo, panakalikaje penye meza yako mbele ya mlango wa mwenye fremu moja? Kama hutalinunua lijumba lote hilo, wote wakawa watumwa wako, mtasumbua nyie. Dunia ijayo iko mikononi mwenu. Wewe unayeuza dagaa pembeni na meza iko hapo, unajumua tu kidogo debe moja unamwaga. Usipoinunua nyumba yote hiyo na magari yanayoleta dagaa, hadi maderevu kawanunua waendelee kukuletea wewe tu. Ni nini kinachokuja mbele yetu? Leo ni mwisho wa mambo mengi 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 mengi. Yani itafika saa mtawasumbua watu nyie, maana hawana pa kupumulia. Kwanza mliteseka, mlitoili, mliumia, sasa mnataka kutimiza ndoto, halafu ndoto zenu zinatimia kwa njia ambayo wao hawawezi. Nikwambie, hawaiwezi ile njia. Halafu mbaya zaidi, mwizi ni rahisi kwenda kuiba 100,000, milioni shingapi, maana amezizoea. Lakini kwenye ulimwengu wa digital currency haitakuwa huru namna hiyo. Wataibiana wezi wale tu wanaojua cryptocurrency peke yake. Ndiyo maana itakuwa ni rahisi kuwatraki wezi, maana hata ile transaction hash wanapoiba itakuwepo, hawawezi kuiondoa. Na itafika mahali kwa kuwa kuna public address, hakuna atakayeiba bila kutumia public key ambayo ni public address. Lazima Pi ziondoke kupitia wizi ule ule, lakini njia ile ile ya public address, na kutakuwa na usalama wa kuitrack ile public address, nani anaimiliki. Hivyo mwizi mmoja atakamatika akifanyiwa kile ambacho ni fundisho la wengine wasirudi tena kwenye dunia ya kidijitali kuiba. Itafika mahali nchi zote zitakuwa na mfumo ulio huru kama kale ka nchi ambako nchi nyingi zinaficha benki zao kule Uswisi, Switzerland. Mpaka yani walisharizika, hawawazi kuibiana. Ukienda mgeni kule ndio unawaza kuiba, lakini watakachokutenda kwa kuwa wao wana umoja wao usio na haja ya mwizi aibe apeleke wapi, na yeye anacho. Kwa hali hii, dunia inayokuja ni nyingine kabisa. Karibuni kwenye dunia ijayo, maana nina dakika 28. Nilichokiongea kitaongelewa kingine. Leo yako mengi ya kusema. Kwa hapa niwaambie, jiandae kisaikolojia kusaidia wenzako, jiandae kisaikolojia kusaidia nchi yako, jiandae kisaikolojia kusaidia viongozi wako kwenye taifa lako. Mnaonisikia, mupo Tanzania, mupo Afrika Mashariki, mupo Afrika, na napata simu kwa wanaosikia Kiswahili kutoka nchi mbalimbali. Jiandae kusaidia taifa lako huko huko uliko, maana Pi ni mkombozi wa nchi yako